Mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu na mwalimu, ili aweze kuendelea. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza tena, hayatoshi. Shangwe kwa Bwana. Amen. Karibu sana mchungaji, karibu baba. Amen.
Amina. Basi tunamshukuru Mungu, imekuwa siku ya tano na tayari imekuwa Ijumaa. Kwa hiyo ni habari njema kwamba tumefanikiwa kwenda vizuri mpaka siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Yes, Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru. Naamini tumekwenda zaidi ya nusu, kwa hiyo ni kama tumeisha fanikiwa. Haleluya. Naamini tutamaliza vizuri kwa neema ya Bwana. Haleluya. Baba, asante tena kwa ajili ya neno lako. Tunapoenda Mungu kujifunza tena, ninaomba Mungu endelea kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba nikushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuendelee. Nakumbuka jana tulianza, kwa sababu semina yetu kama nilivyosema ni kukua ndani ya Kristo, na nilisema somo dogo, siri ya kupokea urithi wa Mungu. Yaani kwamba kukua ndani ya Kristo, maelezo ninayoyatoa maanake ndio yanatupa siri ya namna ya kupokea kutoka kwa Mungu, namna siri ya kupokea kutoka kwa Mungu. Na nikasema hili nitaendelea kulisisitiza kwamba unaweza ukasahau mengine yote, lakini nakuomba mwana wa Mungu usisahau haya maelekezo ninayoyarudia rudia, kwamba ili tupokee au ili tuendelee kufaidi yale mema ambayo Mungu ametukusudia, lazima udhamirie kukua, udhamirie kuongezeka. Hiyo ni kanuni wapendwa, kanuni mahali pote, sio tu kwenye kwa Mungu, ni kanuni sehemu zote. Bwana asifiwe sana. Hata ukisikia mtu kazini amepandishwa cheo, ujue kama amefanya nini? Ujue amefanya nini? Amekuwa, ameongezeka. Yaani ametoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ukisikia mtoto alikuwa darasa la kwanza, saizi yuko la pili, maana yake amefanya nini? Ameongezeka. Kaongezeka. Inawezekana mwili hajaongezeka, lakini ufahamu wake umeongezeka. Yale aliyojifunza na muda aliokaa shuleni, walimu wanasema sasa inatosha kuendelea kukaa kwenye darasa hili, inatakiwa uende darasa lingine. Lakini kama mwanafunzi haelewi, wanamuona bado haelewi. Siku hizi ndio mpunguza kidogo, zamani ilikuwa unarudia darasa, huendi mbele. Sasa inawezekana katika hali ya kawaida au ya elimu wakabadilisha mfumo, lakini mfumo wa mambo ya rohoni haubadiliki. Lazima ukue. Yaani ndivyo Mungu alivyoseti mambo, kwamba unapoongezeka, unapokuwa katika mambo ya kimungu, ndipo ambapo mbingu zinakuwa karibu na wewe na kuachilia vile vitu ambavyo unastahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nikasema hii nitaendelea kulisisitiza semina yote. Mpendwa, nataka nikwambie, ukikua ukafika level ya kupokea kitu fulani kutoka kwa Mungu, naomba uniamini ninachokuambia, hakuna cha kuzuia wewe kupokea hicho kitu. Haleluya. Hakuna kitakachozuia wewe kupokea kitu ambacho Mungu yeye amepitisha kwamba huyu sasa anastahili. Kama kutakuwa na nguvu zinazuia, wanaweza kukuchelewesha tu, lakini Mungu amekwisha achilia, lazima utapokea. Cha msingi wewe uendelee kukaa pale ambapo Mungu ametaka ukae, na uendelee kukua katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lakini ukikaa, ukikata tamaa, huongezeki katika mambo ya kimungu, usitarajie. Yaani iko hivi, usipokuwa katika mambo ya kimungu, usipoongezeka katika mambo ya kimungu, maisha utayaendesha kama wanavyoendesha wengine. Yaani utalazimika uendeshe kama wanavyoendesha. Sio kama mnanielewa nyinyi watu wa Mungu. Jamani, mnanielewa ninachokiongea? Mnanielewa? Yaani najisikia sijui nisisitizeje ili kama mnielewe, kwa sababu hii hapa ndipo tumepigwa chenga sana watu wa Mungu. Yaani kama usipoongezeka na kukua katika Mungu, manake maisha yako yataenda Yatahitaji ufanye kama wanavyofanya wengine. Kama unataka gari, itabidi ununue kama wanavyonunua wengine. Kama kujenga, itabidi ujenge kama wanavyojenga wengine. Haleluya. Manake nini? Wengine wakati mwingine mpaka wanafundisha, anasema yani usione nimejenga nyumba hii. Hii nyumba hii nimejenga hii, tuliacha kula, tuliacha kuvaa, tuliacha yani tulikuwa tunakula mchicha kila siku, tulikuwa tunakula maharage kila siku. Mimi wanasema hivi, sawa, ni bidii pia katika kufanya mambo, lakini sio ya kimungu hiyo. Hiyo unafanya kama wengine. Mimi nilikataga toka mwanzo. Na nikasema wakati mwingine labda ndio maana wakati mwingine mambo kama ilikuwa kama ina taratibu taratibu, lakini mwisho wa siku yamefanikiwa. Haleluya. Nilikuwa nasema hivi, mimi binafsi, sasa hiyo sio kalichukua kwa haraka kutoka kwangu, lakini nakupa ushuhuda sasa, si ndio? Mimi nikasema mimi binafsi namwamini Mungu. Kwa hiyo sitageuza chakula cha watoto wangu kuwa tofali. Sasa hiyo ni kumwamini Mungu. Si kama unanielewa? Yaani sitageuza chakula cha watoto kuwa nini? Kuwa tofali. Mimi namtafuta Mungu. Mimi namwamini Mungu kufungua milango ya mambo mbalimbali. Kwa hiyo kama nina hela za chakula tu, maana bado za tofali sijafikia uwezo wa kuwa na nini? Ya tofali. Kwa nini sasa nisiwalishe watoto wangu nijenge maana sasa nitajenga nyumba lakini nitatengeneza utapiamlo ndani ya nyumba. Sasa umeona, nitajenga nyumba ya matofali alafu watoto wana utapiamlo. Sasa maana yake wanaingia ndani vyote vina vitumbo vimenani hivi, inakusaidia nini? Sasa haya nayokuambia, kwa sababu wengi ndio mnavyofundishwa hivyo na wengi ndio wanaongea ndio namna ya kutoka. Hata hivi ninavyoongea kuna watu wanasema mchungaji anaongea tu. Ndio maana kufundisha kumwamini Mungu. Ndio maana kufundisha Mungu aonekane katika maisha yako. Usigeuze chakula cha watoto kuwa nini? Matofali. Ila sasa la pili pia linakuja. La pili ni lipi hilo? Kwa sababu umemwamini Mungu hivyo, Mungu atakupa matofali. Na usigeuze na matofali nayo kuwa nini? Kuwa chakula. Hapo ndio kazi nyingine tena kwa wapendwa. Unageuza matofali kwa nini? Chakula na vitenge vizuri na wax nzuri, unageuza matofali kwa nini? Kwa hiyo ninavyoongea, neno la Mungu linalofundisha mimi ni upanga unaokata kote kuwili. Nimekuambia usigeuze chakula kuwa matofali, na Mungu akikupa matofali na yenyewe usiageuze kuwa nini? Kwa chakula. Kuna watu leo hawana nyumba, lakini Mungu alishawapa nyumba siku nyingi, ila walikula zote. Kwa sababu walikuwa hawaelewi. Na ningeongea moja peke yake ungesema mchungaji amekuja kutuchanganya, lakini nimeongea la pili nafikiri umenielewa, si ndio? Yaani kwamba kaa katika Mungu. Mimi mke wangu ni shahidi, nilijenga nyumba yangu ya kwanza Mbeya. Nilipojenga ile nyumba nikanyanyua boma namna hii, likaisha. Lilivyoisha, siku moja nimeenda kwenye boma pale, sielewi napata wapi hela za kuwezeka. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie, niwezeshe nifunike nyumba hii. Asante mpaka hapa nilipofika, lakini naomba sasa niwezeshe nimalize niezeke hii nyumba kwa utukufu wako. Haleluya. Nikaondoka. Kilichotokea, ghafla nilipata fursa mfululizo. Ikaja fursa ya kwanza nikapata hela, lakini haitoshi kufanya hicho kitu. Lakini sio kwamba nilikuwa sina hela za kula, ninazo za matumizi mengine, ila ikatokea fursa katikati, si ndio? Nikajikuta, unajua tena Waswahili tulivyo, yani mimi mawazo yangu labda nitakuja kuzipata zote kama zote, na sisi kama tulivyozoea hela. Wewe saizi hapa nikikupa hata 10,000 saizi, kwa sababu ulikuwa una mpango nayo, hata nyumbani haitafika. Ndio shida yako ulionayo sasa. Yani hata nyumbani haitafanya nini? Haitafika. Ndio utajipongeza kwa kitimoto. Yaani utachagua mwenyewe vitu vyote vya kufanya. Haleluya. Sasa nikapata fursa nyingine. Nilipata kama fursa tatu hivi mfululizo. Nyingine tena natafuta, bwana jitahidi, tusaidie, fanya tu, tutakulipa kwa wakati. Zote zikija najua kama zina matumizi fulani hivi. Sasa nilipopata ile ya tatu imebaki peke yake, zile za mbili za kwanza zile fursa kwa zimeondoka, nilikaa chini ndani ya muda mfupi nimepata hizo hela, nikazijumlisha Nikaja kukuta hizo hela ndizo ninazotafuta kuwezeka nyumba, lakini sina. Nimeshazitumia. Nimeshafanya nini? Zitumia. Wapendwa, nawaambia kweli, nilipiga magoti, nilimwambia Mungu, naomba unisamehe. Nilikuomba na kweli ulifungua milango, ila mimi sikufanya nini? Sikujua na nimetafuna zote, ila usiniache, unikumbuke tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na kweli Mungu akanikumbuka, tukafanikiwa, tukanani, lakini sijasahau mpaka leo. Kwa unaofundisha watu, mfano ni mimi mwenyewe, kwamba Mungu unapoomba, wakati mwingine Mungu unapoomba haleti, unaweza kuomba nyumba, haleti li nyumba kama li nyumba, anakuletea fursa ndogo tu, lakini ukielewa utashangaa unafanya nini? Mungu anakwenda. Elia wakati anaomba anamwambia mtumishi wake, angalia, anasema na hamna kitu, anaomba tena, hamna kitu. Naomba, nimeona nini? Wingu kama nini? Kama mkono. Akasema hiyo mvua tayari. Hiyo ni mvua inanyesha. Haleluya. Waombaji ndivyo walivyo, hawahitaji kuona kitu kikubwa, wanaona saini tu ya kimungu. Kwa hiyo ukikua katika Mungu sasa utajuaje au usipokuwa? Mimi nilikuwa mtoto nikatafuna hela, kumbe Mungu amefanya nini? Ameshanipa. Mimi nikafikiri ni baraka, kumbe nikufurahia mambo. Tena unaweza kufanya mambo mengine mazuri, unaweza kushangaa umemsaidia na mtu, lakini Mungu anakuambia kwani nikuletea za kumsaidia? Unajua wakati mwingine tunatapanya vitu alafu tunasema nilikuwa nimefanya jambo jema. Swala sio jambo jema au baya. Swala ni kwamba ulitakiwa ufanye hivyo. Oh, Biblia imeagiza kusaidia maskini. Safari hii wewe ndio maskini ambaye Mungu alikuwa anakusaidia. Haleluya. Safari ndio wewe ulikuwa unasaidiwa. Kwa hiyo ungejiweka vizuri ili upate nafasi ya kuwasaidia wengine. Sasa amekusaidia, umeharibu. Wengi hapa nikiwauliza, kuna fursa mlizipata mpaka leo hamna. Na mtu mmoja alifundisha akasema, ukitaka umaskini usiondoke maishani mwako, kila ukipata hela tumia kwanza, alafu ndio uanze kujiuliza hivi nimetumiaje? Si umeelewa eh? Yaani tumia kwanza alafu sema hivi zile hela nilikuwa nazo zimeenda wapi? Anasema hapo, wewe kama unaupenda umaskini utakuwa nao siku zote. Lakini ni vizuri kabla hujatumia ujue unataka kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaona natumia muda mwingi kama dakika 10 ngapi kusisitiza umuhimu wa kufanya nini? Wa kukua. Kwa sababu ni kweli leo tunaendelea na kipande cha jana, lakini najisikia sana kuhimiza umuhimu. Hata nikiondoka unaweza kusahau masomo moja moja niliyofundisha, lakini kumbuka tu kwamba kuna umuhimu nikue kwanza ili Mungu anitendee mema. Hilo ukiona likumbuka, ninaamini hata masomo yote utayakumbuka na Mungu atakupa na mengine mengi, kwa sababu haya anayofundisha ni kwa sehemu tu. Lakini ukishika ile kwamba ili nifanikiwe katika Mungu lazima nikue, lazima nimjue Kristo, lazima Yesu aumbike kwa ukubwa ndani yangu. Hata shetani akiniona anamuona Yesu. Ndio kukua kwenyewe. Ukikua, shetani akikuona wewe anamuona Yesu. Utisho wa Mungu unakuwa juu yako. Kila mahali unapata kibali. Tuache mambo kama wanaotaka niwaombee kibali leo, njoo niwabandike mikono. Naweza kukubandika mikono lakini kibali bado hakipo. But I want to tell you, nakwambia kweli, ukijaa Yesu Kristo, kibali kitapatikana tu. Kibali kitakuwepo tu. Wewe sio kasema kwamba oh Yesu, ukiona Yesu ndio wanakupinga sana. Nani amekuambia? Yesu pamoja na kwamba alikuja kumsulubisha wale wale, lakini alikuwa popote anapoenda umati wa watu unafanya nini? Unamfuata. Maadui zake na wanaompenda wote wanamfuata. Kwa nini? Kwa sababu ana mvuto. Hata waliomshtaki wenyewe walijua kabisa kwamba Yesu huwezi ukashindana kwa maneno naye. Huwezi ukashindana na kibali kwa watu. Ana kibali kwa watu. Watu wamemkubali. Haleluya. Na wewe kibali kitakuwa juu yako. Sasa utakapoona kuna watu wako kinyume na wewe, sio kwamba kibali hakiko juu yako. Kiko juu yako, lakini kinakuwaje? Kama Yesu anasema as he is, so we are in this world. Kama yeye alivyo, ndivyo na sisi tulivyo katika dunia hii. Yaani kama Yesu alivyo, ndivyo na sisi tulivyo katika dunia hii. Shetani ataka asitake, kwa sababu umechagua kukua katika neno, kukua katika imani, Mungu atakutambulisha tu.
Mungu atakutambulisha mwana Makedonia. Wakati mwingine sokoni unapofanya biashara au wapi wanakuchezea chezea kwa sababu bado hujakuwa. Usianze kuanza kushindana nao, mtapelekana mahakamani. Wewe jizamisha katika Mungu, kuwa katika Mungu, kuwa katika neno, kuwa katika maombi, uone kama kuna mtu atanyanyua mkono tena juu yako. Hayupo. Watakuogopa. Watakuwa wanasema sema ukiwa upo, ukitokea wananyamaza kimya wote, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Ni maombi yangu Bwana akufikishe level hiyo. Ujae utisho wa kimungu katika jina la Yesu Kristo. Ufanikiwe katika mambo yako yote unayoyafanya. Watu wamuone Kristo ndani yako, wasikuone wewe tena. Ni kweli wewe ni mtoto wa fulani na fulani, lakini nataka nikwambie wakuone wewe ni mtoto wa mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu umekua na unaonekana. Wewe sio watoto wakizaliwa unaona, watu wakizaliwa wa kiume, vitoto vyangu vidogo vya kiume, nakumbuka sababu gereza nikaenda wakati vidogo, unaona mama mtu anasema tulifikiri wa kike. Unaona? Kwani yani kwa sababu wakiwa wadogo hamna tofauti wa kiume kama wa kike. Wengine wa kike wakiwa mdogo sasa tulifikiri wa kiume. Sio mnaonaga hivyo vitu? Bado lakini akikua kuna haja ya kufikiri tena. Unajua huyu ni mdada, huyu ni nini? Ni mkaka. Na wewe ufikie mahali wakujue huyu ni kamanda wa Yesu, huyu sio kamanda wa Yesu. Ifikie mahali wakujue. Yaani wakujue tu huyu ni kamanda wa nani? Wa Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu ngoja nimalizie yale ambayo nilikuwa nimenani jana. Sasa nataka nikumalizie, nataka nianze kitu kingine. Jana tulikuwa na maombi, nataka ni hapa niende kwa kuyasoma taratibu, alafu tuingie kitu ambacho tunaweza kaendelea kesho. Maana yake nikisema niishie tena kwenye maombi, japo kwa sikutaka kulazimisha kwamba lazima nimalize vyote, naenda kwa nimeacha vitu vingi na mimi sitaki kuacha vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulifikia jana aina za maombi, si ndio eh? Tukaanza jinsi ya kukua katika maombi. Hilo ndio nikawa nimeishia hapo. Nikasema ni vizuri kuweka ratiba ya maombi, kuomba kila siku kwa muda maalum. Unaweza kaamua kutokana na ratiba yako, yani yale maombi ambayo sasa ufanye kitu kingine. Achana na yale ambayo nilikuwa nakwambia muda wote uko kwenye maombi, kwamba yani maisha yako muda wote unamtafakari Bwana, unamlingia na Jehova. Yani kwamba wewe hujisahau kwamba wewe umeokoka, hujisahau kwamba una mahusiano na Mungu. Ukiwa kazini unajua kabisa wewe umeokoka. Kwenye biashara zako wewe unajua nimeokoka. Ndio maana hata ikija jambo baya una nguvu ya kulikataa kwa sababu upo connected. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa zaidi ya hilo, lakini kuna ule muda sasa ambao unapata unajitenga kabisa kwamba sasa saizi sifanyi kingine chochote, namtafuta Bwana. Huo unajipangia mwenyewe. Utaangalia, unaona kutokana na ratiba zako ni wakati gani unafikiri unaweza kupata muda mzuri. Hiyo tushalizungumzia. Kuomba kwa bidii na imani, jambo la pili. Jinsi ya kukua katika maombi sasa. Omba kwa bidii na imani, kuamini kuwa Mungu atajibu. Marko 11:24. Amini kuwa, hapa naomba hatasoma mstari hata mmoja na kusomea wewe andike utayasoma. Si mtasoma jamani? Mnaniahidi mtasoma eh? Ehe. Kuomba kwa bidii na imani, kuamini kuwa Mungu atajibu. Kwa bidii na imani, omba kwa bidii. Mimi kuna kipindi nilikuwa na ratiba fulani, zamani kulikuwa na ratiba ya kuamka kwenda maombi kanisani na kwenda asubuhi narudi jioni, na jioni tena naenda, asubuhi tena naenda. Kwa naomba mpaka nakumbuka kuna kipindi mpaka watumishi wengine na Mungu anasema kwamba nilikuwa naona kama nimechanganyikiwa fulani, lakini sikuchanganyikiwa, na najua yale maombi ndio yalinishape nimekuwa hivi nilivyo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shetani naye akawa anafuatilia. Niliwachekesha sehemu moja sema mpaka vitisho, wakati mwingine unatishiwa usiende kuomba, lakini nilikuwa siachi. Bado nilikuwa na ujasiri ambao sasa kama leo ningekuwa nao ujasiri kama ule. Yaani ninaomba, siku moja nikawa nimelala. Nilikuwa saa 11 sharp naamka, na sikuwa natumia alarm wala nini. Nishaomba Mungu saa 11 naenda kanisani. Wapendwa, ilikuwa ikifika 11 kasoro 20 kasoro 10 nimeamka kila siku. Niwe nimechelewa kulala au nimewahi, naamka bila alarm na kwenda. Siku moja nimelala, nikaanza kuota ndoto. Hiyo ndoto hiyo nikaota eti naondoka, eti nimeota ndoto naenda kanisani. Ninapoota naenda kanisani, naota eti nikaota napita uwanjani. Na ule uwanja upo, nikaota napita uwanjani. Eti wakati napita uwanjani pale akatokeza mtu ana bastola. Upo hapo eh? Akatokeza na nini? Ana bastola. Sasa mimi nakwenda ile, alivyoniona mimi akainua bastola yake kwenye ndoto, akafyatua pa. Sasa alipofyatua, unajua kitokea nini? Alipofyatua pa, sikuisikia risasi kama imenigusa, yaani alipopa pa, nikaamka usingizini.
Unaona? Nilivyoamka usingizini, muda wa kwenda kwenye maombi. Unafanyaje sasa? Haleluya. So sasa Bwana ameniambia, si ndio? Unaweza ukakaa ukasema haleluya, Bwana amenionyesha. Shetani umefanya nini? Umeshindwa, leo siendi. Nimeshaonyeshwa kwamba upo uwanjani, siendi. Nikakaa nikasema, come on. Kweli? Yaani leo nisiende kwa sababu ndoto nimeamkiwa, yaani jamani pia pa nikashtuka. Alafu kuangalia saa, muda wa maombi. Kwamba kuna jambazi leo uwanjani. Maana uwanja ndio wote ni ule ule ninapoenda kupita. Nikasema wewe usinitanie. Nikavaa, nikainuka. Huyo naenda zangu kanisani. Ila bado nakumbuka ndoto niliyoota. Haleluya. Naenda. Jamani, siku ile inahitaji ujasiri. Ukiamua kufanya vitu kwa bidii afu umeamua kweli. Ninaenda hivi, nikiwa uwanjani, nimefika, nimetokeza hivi. Mama anafahamu kutoka nyumbani na pale CCM kwetu pale. Nimetokeza hivi viwanja vya CCM pale. Ile natokeza hivi, naona kuna mtu yuko kule naye anatembea. Oh, nikasema ni kweli ile ndoto. Nikasema ni nini? Ni kweli. Lakini nikajipa moyo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nakwenda. Niliposema hivyo nikaona yeye, si mimi nakatiza hivi. Yeye akanikwepa mimi, ananiogopa mimi, anapita, nikaanza kuogopa, nikasema labda ananilia timing. Lakini nikaona ananiogopa mimi, yani kama anaweza kumbe naye ananiogopa. Basi mimi nikafanya nini? Nikaongeza speed. Nilipopita ule uwanja niliongeza mwendo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuomba kwa bidii na imani. Ukishaamua wewe endelea, tafuta Mungu mpaka aonekane katika jina la Yesu. Uzuri wake amesema niite nami nitafanya nini? Nitaonekana. Jambo lingine, kuomba kwa Roho Mtakatifu. Kitaka tukue katika maombi, tuombe kwa Roho Mtakatifu, kuwa tayari kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Warumi 8:26, ngoja nisome mwenyewe hii. Warumi 8:26 najua tunaifahamu. Kuomba kwa msaada wa nani wapendwa? Kwa nini tunatakiwa tuombe kwa msaada wa Roho Mtakatifu? Sikia Biblia inavyotuambia. Inasema hivi, Rumi 8:26. Anasema kadhalika na Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo wapendwa, hata nikikufundisha maombi vizuri namna gani, bado mimi na wewe hatujui kuomba inavyopaswa, ila Roho mwenyewe ndiye anayetusaidia kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa maana tunaambiwa nini? Tutafute kujaa Roho Mtakatifu, tuwe karibu na Roho Mtakatifu, yeye atatusaidia kuomba. Nena kwa lugha. Ukiona Mungu amekupa kipawa cha kunena kwa lugha, basi katika maombi yako nena kwa lugha. Haleluya. Omba katika lugha. Hiyo unapoomba katika lugha, nataka nikwambie ni silaha kubwa sana dhidi ya shetani, na ni urithi mkubwa ambao Mungu amelipa kanisa. Na ndio maana unapigwa vita sana. Sasa siku hizi hakuna kunena kwa lugha. Si mnasikia watu wanasema hivi? Hao wamechoka. Kunena kwa lugha ndio yenyewe. Unapoomba katika roho, unapoomba katika lugha, when you speak in tongues, unamchanganya hata adui. Haleluya. Unafanya mbingu ziwe karibu na wewe. Maanake unamruhusu Roho Mtakatifu aombe ndani yako. Haleluya. Aombe ndani yako. Roho Mtakatifu anaomba ndani yako. Anaomba ndani yako. Na wewe unasikia kabisa anaomba ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo, kuomba kwa Roho. Mengine la nne, kushirikiana na wengine. Maombi ya pamoja huleta nguvu zaidi. Mhubiri 4:12. Shirikiana na wengine. Omba pamoja na wenzako. Omba pamoja na watakatifu wa Bwana. Usijifungie peke yako. Omba pamoja na watu wa Mungu. Mhubiri 4:12. Anasemaje? Sikiza Mhubiri anavyosema. Anasema hivi, hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Si umesikia? Kakamba kamoja kanakatika. Unajua, unaweza umaiona kamba, kuna kamba zinaonekana ukifanya tu hivi inakatika. Ukifanya tu hivi inakatika. Umaiona? Kuna kamba ukifanya tu hivi inafanya nini? Inakatika. Lakini ukiziunganisha 2, 3, 4, 5, hata na manguvu yako huwezi kufanya nini? Huwezi kukata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo penda kuwa ukisikia mchungaji ametangaza maombi kanisani, Usikose, njoo uombe pamoja na watakatifu wenzako. Una nafasi asubuhi ambao wanakutanika, njoo uombe. Jioni kuna maombi, njoo uombe. Yametangazwa maombi kwenye kikundi cha kwaya au nini, omba pamoja na watakatifu wenzako. Omba nao. Nataka nikwambie, mnatengeneza nguvu ya pamoja. Mnakuwa ni ulinzi kwa kanisa na ulinzi kwa mtu mmoja mmoja. Mnapoomba kama kundi kwa pamoja, iko nguvu ya ajabu ambayo Mungu anaiachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka pale Biblia inasema kwamba walipokuwa wakiomba, mahali pale palitikiswa. Mitume wa Bwana wanaomba. Walipokuwa wanaomba ile Matendo ya Mitume 4 nafikiri mstari 31 na kuendelea. Walipokuwa wanaomba mahali pale pakatikiswa. Biblia inasema na wote wakajaa Roho Mtakatifu tena. Yaani watu waliobatizwa Roho Mtakatifu wakajaa tena. Haleluya. Mnapoomba kwa umoja, kwa pamoja, hata aliyechoka anatiwa nguvu. Kuna mkesha, njoo uombe pamoja na watakatifu wa Bwana. Nataka nikwambie iko nguvu ya kuomba pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko nguvu ya kuomba pamoja. Alafu yako maombi ya binafsi. Sorry. Kuomba kwa unyenyekevu. Hiyo tushapita, nimerudia pale. Kuomba kwa unyenyekevu. Kukubali mapenzi ya Mungu. Omba kwa unyenyekevu. Yaani uwe na unyenyekevu. Kubali mapenzi ya Mungu ndio yatimie katika maisha yako. Utasoma ile Matendo ya Mitume 21:14. Unakuwa mnyenyekevu kwenye mapenzi ya Mungu. Paulo hapa hataka kutishiwa ya kwamba mtu mwenye mishipi akienda huko atateswa, itakuwaje, lakini kwa sababu anayajua mapenzi ya Mungu, Paulo akawa mnyenyekevu. Na ukiwa mnyenyekevu utakuwa tayari kufanya lolote ili mambo ya Mungu yatokee kwako. Kwa mfano mimi nishajiwekea ratiba ile kipindi kile, hiyo ambayo nikwambia japo niliota usiku ya kwamba napigwa risasi, lakini bado nikaenda, kwa sababu nisingeenda ningejisikia vibaya sana. Kwa nini hiyo siku nimekosa? Kwa sababu ni ratiba yangu kwamba lazima niinuke kila siku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilimuona Mungu. Mungu alisema nami kwa habari ya maisha yangu katika maombi hayo hayo. Mungu alinifundisha vitu vikubwa. Siku moja nimekaa katika maombi hayo ambayo nadamka asubuhi, nikaanza kuona, yani nimekaa kanisani hivi, nikaanza kuona kama yani pale ndio nikasema hivi kumbe Mungu anaweza kumhubiria mtu mmoja tu. Yani nikawa nimekaa ninapoomba hivi, nikaanza kusikia kama kanisa kama yani ilikuwa kanisani, hatuwashi speaker wala nini. Yani mimi masikioni mwangu nikawa nasikia kama speaker zinafanya kazi. Alafu Mungu ananifundisha kitu, ananielekeza, na uwepo wa Mungu ukawa umeshuka kwa namna isiyokuwa kawaida. Naomba siku mpaka tulichelewa kutoka, nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi, mpaka tukachelewa kutoka, maana nikawa namsimulia mambo aliyonikuta. Na Mungu akafanya hivyo hivyo mpaka wewe unaniona leo mimi niko Dodoma, ni kwa sababu mwanzo ule ambao Mungu alifanya. Sijui kama nisingekuwa nakwenda nafanya ratiba kama leo ningekuwepo Dodoma, lakini najua ni Mungu ambaye aliamua kuongoza maisha yangu baada ya mimi kujiachilia kwake. Bwana asifiwe sana. Kwa naomba, omba maombi binafsi, omba, tafuta Mungu mwenyewe, utamuona Mungu. Usingoje yale ya pamoja. Kanisa kama hili lipo, omba, omba ufunguo. Wakati mwingine mimi sisi tulikuwa tunaomba ufunguo. Naomba ufunguo, madam tu ajue ufunguo uko wapi. Tunaomba ufunguo, tunaenda kanisani. Piga maombi. Wakati mwingine anapigwa vita na kanisani humo humo. Watu wa majirani wanakuja kulalamika, wakati mwingine anasema bwana, wala hatupigi kelele, eti watu wawili kweli mtapiga kelele za kanisa kama hili, watu wawili watapiga kelele mpaka watu wachanganyikiwe hapo. Mimi nikajifunza kitu. Kuna watu wengine wakisema wanapiga kelele, sio kelele hizo unazisikia wewe. Zipo kelele ambazo wao wanazisikia. Zipo. Wewe ukisikia wao mnatupigia kelele, unafikiri eti tupunguze tuni. Punguza, lakini bado kelele wanazisikia, hawataacha kulalamika. Lazima uelewe katika jina la Yesu, na uanze kuwa silence, uanze kuwanyamazisha kwa jina la Bwana wa majeshi. Mke wangu anakumbuka kuna sehemu walipokuwepo, mimi niliwakuta baadaye, watu wakawa wanashindana na kanisa, kilichowapata. Hey, naombea wa Dodoma kisiwapate, hao majirani na watu wa Dodoma kisiwapate, maana ni mazito. Mungu akiamua kulitetea kanisa lake, nataka nikwambie sisi tuna ushuhuda wa Mungu kutetea kanisa lake. Mungu alitetea kanisa lake mpaka wengine waliondoka live, jamani, waliondoka. Yaani Mungu anatetea nini? Kanisa lake. Cha msingi ni kuomba tu na kuwaombea hao watu ili kwamba wasije wakafanya nini? Wakaingia kwenye shida. Hawataingia kwenye shida pale ambapo wewe unaamua kufanya nini? Kupambana mwenyewe. Mungu anakuachia. Lakini ukimwachia Mungu, yani wewe watu wanakusumbua, mwachie Mungu.
Utaonekana mjinga wakati unamwachia Mungu. Lakini nikwambie hawafiki mbali. Hawafiki mbali. Mimi ni shahidi wa mambo hayo. Naweza nikachukulia jambo kama ukasema naye huyu naye huyu naye huyu, wenzie wanafanyaga hivi. Mimi sio wenzie. Mimi ni mtu mwingine. Mimi ni wa tofauti. Haleluya. Mungu wangu akiamua nitetee, ananitetea kwa namna ambayo unaweza usijue hapa alikuwa anatetewa Angumbwike, lakini ndio nimeshatetewa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati mwingine tunajizuia hata kusononeka juu ya mtu. Kwa sababu naweza nikasononeka juu ya mtu fulani tu, Mungu akapitia hapo hapo. Na nimeona. Jamani, Mkristo ni mtu wa tofauti. Tusigeuze kwamba hii ni dini tu. Hii sio dini. Ukristo ni mahusiano ya mtu na Mungu. Sio dini wewe. Sio Calvary Assemblies of God wala TAG wala nani. Hivyo sio Ukristo, huo sio Ukristo. Ukristo ni wa mtu, mahusiano na Mungu, mahusiano na Kristo. Alafu Kristo anaweza kukutetea wewe kama wewe. Nataka nikwambie utafika mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutakuwa mtu wa kufanyiwa vitu visivyostahili. Na kikitokea Mungu ameruhusu. Na kwa sababu ameruhusu, ana sababu yake yeye kwa nini ameruhusu. Lakini hakuna atakayejipatia utukufu eti kwamba nimemweza. Hayupo kuweza. Hayupo kumweza Angumbwike. Hayupo. Hajazaliwa bado wa kuniweza. Na hajazaliwa bado wa kukuweza wewe. Anaweza kadhani amefanikiwa labda kwa jambo lolote lile, lakini nataka nikwambie hajafanikiwa. Hajafanikiwa. Muda ni mwalimu mzuri sana. Wewe toa muda afu endelea kumtafuta Bwana. Endelea kumlingana Bwana, utaona kitakachotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mimi namwamini Mungu. Mimi namwamini Mungu jamani. Namwamini Mungu. Namwamini Mungu sana. Mimi naamini Mungu ananisikia. Sisemi anatusikia. Mimi naamini Mungu anafanya nini? Ananisikia. Yaani mimi naamini Mungu ananisikia. Na Mungu anaweza akafanya kitu mpaka wasema hilo limetokea tu. Unafikiri ni kwa sababu Mungu anakusikia wewe? Limetokea tu. Lakini mimi naamini Mungu ananisikia. Na hapo shule siku moja tulikuwa tunafanya maombi, unakumbuka kule Mazimbu Road tuko kule. Watoto wangu wamerudi shule, wamerudi nyumbani, wamekaa karibu mwezi unaisha. Si unakumbuka? Karibu mwezi unaisha. Sababu ya corona, mnakumbuka ile corona? Hawaendi shule. Hawaendi shuleni. Wako pale. Tukawa tunafanya ibada ya nyumbani pale, tunaomba, tunaomba. Mimi nikawa naomba, naingia koridoni hivi. Ghafla nikajisikia hasira ndani ya moyo wangu. Nikaanza kusema, corona ni wewe ni nani mpaka urudishe watoto wakae nyumbani? Sasa mwisho imefika, mwisho. Lazima warudi shuleni in the name of Jesus. Nikaomba, nikaomba, nikasema haiwezekani. Kesho yake nilikuwa nahubiri pale Kanani Christian Worship Center. Nikahubiri pale nikasema jamani, lakini kuna maombi nataka tuombe. Nikawaambia watu haiwezekani watoto waendelee kufanya nini? Kukaa nyumbani. Tumwambie Mungu. Wengine waliomba kama kawaida, unajua huyu anaongea nini, haijui corona. Wanaoelewa wanaomba serious. Lakini mimi nilikuwa naendeleza moto ambao nimeusikia ndani yangu. Unajua kilichotokea? Unajua kilichotokea? Siku ile ile Jumapili mpaka leo mimi nakumbuka. Wengine hawezi kukumbuka kwa sababu alikuwa mzigo wao. Mimi nakumbuka mpaka leo. Siku ile ile mchana narudi nyumbani nikakuta Rais marehemu Magufuli anaapisha viongozi aliowateua. Katika uapisho ule, ndio maana nakumbuka mpaka tukio, kwani nakumbuka wote walioapishwa, nakumbuka nini? Nakumbuka lile kwa sababu na mimi nilijiungamanisha kwa kitu nilichokifanya. Nikasikia anasema hivi, na sasa shule zote zifanye nini? Zifunguliwe. Siku ile ile. Kuna mtu hapo anasema unajidai. Mimi sijidai. Mimi nakufundisha maombi ya kwamba Mungu anaweza kusikia. Biblia imesema hivi, anamtafuta mtu huyu. Mungu anamtafuta mtu huyu. Mimi nilipatikana siku ile. Sema tuliomba wengi, sawa, mliomba wengi na nyie tuweni ushuhuda. Mimi niliomba, nilisema mwisho wa corona kuzuia watoto kwenda shuleni, na haikuchelewa. Siku ile ile kesho yake jioni watoto wakatangaziwa kurudi shuleni. Ukinibishia wabisha, maana mimi ninazo shuhuda nyingi. Ninakumbuka siku nilikwambia juzi sina Biblia, nilipiga magoti nikamwambia Mungu naomba Biblia. Sawa, saa 3 usiku, kesho yake saa 3 usiku nimerudi nyumbani na Biblia. Ilikotoka anajua Jehova. Lakini nilipata Biblia nikarudi nayo nyumbani. Biblia yangu ya kwanza kabisa nimeipata kwa muujiza.
Kwa mimi naamini katika kuomba. Ninaamini katika kuomba. Ninaamini kwamba kuna watu wanaamini katika, ngoja nikwambie, tumepishana katika maombi. Kuna watu wanaamini katika yani kuongea maneno mengi kama ndio maombi, si ndio? Lakini mimi ninaamini katika Mungu anayesikia. Hata neno moja nikimwambia lenye maana, Mungu ninaamini analisikia. Haleluya. Ngoja niwaambie wapendwa, ule muda mwingi wa kwenye maombi nao tunaofundishwa uwe na muda wa kutosha, ni muda wa ibada, kumwazimisha Mungu, kufellowship na Mungu, kumwambia Mungu wewe ni Mungu, kumwambia wastahili wewe, kumwambia hakuna kama wewe, kumwambia wewe ni baba yangu, kumwambia. Lakini likija swala la kitu unakitaka, kuna mtu ameweka kizuizi hapa, unatamka tu kwa jina la Yesu, as from today usionekane tena hapa mbele yangu. Hao umemaliza, afu unaendelea, Bwana hakuna kama wewe, wewe ni Mungu. Sasa wewe unatumia tu Mungu, Mungu, Mungu. Kitenge, kitenge Mungu. Kitenge. Wenzangu wote wana vitenge vizuri kasoro mimi. Mungu, Mungu kitenge. Umemaliza. Ukiinuka Mungu kitenge. Mungu si unanisikia? Sina vitenge Mungu, vitenge, vitenge. Wewe unasema unaomba kila siku. Mungu anakushangaa. Wewe kila siku vitenge, vitenge. Hata imani ya kwamba Mungu amekupa vitenge huna bado. Alafu sasa mimi ni muombaji, naomba kila siku. Tukifuatilia maombi kila siku, Bwana, Bwana, Bwana. Vitenge, vitenge. Au Mungu. Nyumba, nyumba Mungu, nyumba, nyumba. Lini utaamini Mungu amekupa nyumba? Amini Mungu amekupa nyumba. Anza kuomba maombi ya kuonesha kwamba Mungu amekupa nyumba. Maombi ya shukrani, maombi ya kumtukuza Jehova, maombi ya kumwambia Mungu hakuna inawezekana, maombi ya kusema nyumba ni kitu kidogo sana mbele za Bwana, ninajua hata hilo amesikia. Maombi ya kusema oh, wengine wana nyumba lakini mimi nitakuwa na nyumba nzuri kuliko zao. Unamwazimisha Jehova. Mungu akikaa mbinguni, nafikiri hata anacheka, anasema toto langu lile bwana, naona sijui wenzio anamuonaje, wasije wakamuona viatu, hebu nendeni mkamsaidie. Haleluya. Msaidieni haraka huyo asije akaanza kuitwa chizi mtaani. Wewe unaogopa kuitwa chizi, wacha akuite chizi, lakini unakiri mambo ambayo unaamini baba yako anaweza kuyafanya, Mungu wako anaweza kuyafanya. Unayatamka kwa imani kabisa, unaamini Bwana amefanya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Huoni vitu vinaonekana, lakini unaviona kwa jinsi ya rohoni. Biblia inasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Wewe unayaona, wengine hawaoni. Wewe unataka wayaone ya nini? Wasubiri waje waone live, lakini wewe anza kuyaona sasa. Haleluya. Hasa cha ajabu uone wapendwa wa nyakati za leo, kuonyesha kwamba hata imani waga haipo. Yaani kwa mfano si iPad hii. Alikuwa anamwomba Mungu labda Mungu ampe iPad kama hii, si ndio? Sawa. Sasa uone tofauti, uone sasa jinsi ilivyo. Siku anapopata hii iPad, yani yeye ndio wa kwanza kushangaa, yani anashangaa imekujaje kujaje. Lakini alikuwa anaomba yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anashangaa imefanya nini? Imekujaje kujaje. Kwa hiyo wale wa huko wanashangaa, hey, Angumbwike naye amepata iPad. Naye anashangaa, hivi na mimi nimepata iPad. Lakini alikuwa anaomba. Si unakumbuka wale wanafunzi wanaomba, Bwana mtoe Petro, mtoe gerezani Bwana. Bwana mtoe Petro, Bwana mtoe Petro. Mungu akafanya nini? Akamtoa Petro. Petro anakuja anagonga mlango. Kabinti kakaenda akafungua. Ni Petro. Yaani kwa ile furaha akarudi, jamani, maombi yamejibiwa, Petro yuko mlango. Acha naye ni nani huyo? Ni mzimu wa Petro, sio yeye. Bwana mlete Petro, Bwana mlete Petro. Ndio mnavyofanya. Watu mnaomba vitu vingi, Mungu anafanya, mnavikataa, mnaanza Bwana mpe Petro, Bwana. Mungu anashangaa. Kuna watu wanaomba wachumba. Mungu naomba mume. Mungu nisaidie. Mungu amesikia maombi yako. Amemuona John ndio mume mzuri. Ila wakati huo John hayuko vizuri, si ndio? Hayuko vizuri. Lakini Mungu ameshamuona ndio mwenyewe anayekufaa. Kuna potential ndani yake, kuna hazina ya kimungu ndani yake, lakini saizi haijaonekana bado. Ila Mungu ukija na wewe kwa sababu ulimuomba, Mungu ataweza kumboresha John kwa sababu yako pia, si ndio? Wewe John anakuja, dada Agnes, ndio hivyo tena, nimesikia moyoni mwangu, we mke wangu, unamwangalia toka chini toka mpaka juu, sema hivi, umekosa wengine wote, umeona mimi ndio type yako.
Si ndio wanasemaga wadada, mnanicheka. Yaani wewe umejiweka mahali pa juu sana, afu unamuona John wa chini sana. Yaani itakiwa akawatafute wa chini wenzake, ila wewe ni wa nini? Wa juu. Kumbe wewe ndio wa chini, yeye wa juu, ila hujaona tu. Siku ya siku na mtu anamkubali, mambo yanaenda vizuri, sema angekuwaga wangu yule. Angekuwaga wako, ngee, imeshakuwa ngee, angekuwaga wako. Ndio umeshachelewa hivyo. Wewe ukamwangalia aliyevaa tu viatu kama tuangumbwike huyu, tukasema yes, this is husband material. Nani amekudanganya kama hivi nilinunua dukani tu, sio wala sio mimi. Na kesho nikavaa vingine hivi nikaviacha. Sasa wewe danganyika na hivi ukasema ndio mimi. Haleluya. Wewe pata assurance kwenye kumuomba Mungu. Jana wakati tunaomba hapa jioni, kuna maneno nitamka hapa nikasikia na moyoni mwangu, hata sasa hatujaomba. Omba ili furaha yako iwe timilifu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hata sasa hamjafanya nini? Hamjaomba. Nafikiri kwa Yohana 16 mstari wa 23 nafikiri. Hata sasa hamjaomba. Omba ili furaha yenu iwe nini? Timilifu. Unataka furaha mwana Makedonia? Omba, omba, omba. Mnanisikia? Unataka furaha? Omba. Mimi mwenzenu Mungu amenifundisha vitu vingi sana. Kwa pindi nahangaika na vitu, kwa pindi nikaanza kupiga hesabu. Nikiwa sina kitu fulani nasema nikipata kitu kile nitafurahi sana. Oh, siku labda nikioa kabla hujaoa nitafurahi sana. Siku nikinunua gari, oh, nitafurahi sana. Siku nikijenga nyumba yangu, oh, nitafurahi sana. Mungu akasema hili jamaa hii furaha zake hazitakuja kutimia hata siku moja. Akanifundisha kitu kimoja kizuri sana. Sema Mungu anaweza kukupa furaha. Yaani hiyo mwenyewe anajisemesha, nasikiliza. Mungu anaweza kukupa furaha hata bila kupokea kitu chochote. Yaani Mungu ananipa furaha kwanza, alafu vitu vyote vinakuja nikiwa tayari nina nini? Na furaha. Huyo ndiye Mungu. Yaani wewe ukiona Mungu eti furaha huna mpaka upate mume, hey, unaweza kashangaa siku ya kwanza tu amekufinya. Ndio utakaposhangaa sasa. Unasema hey, mimi nilifikiria yameisha, kumbe bado ndio yanaanza mpendwa. Furaha yetu ni katika Bwana. Na ili tuwe na furaha ni kuomba. Mabinti zangu mlioko hapa ambao hamjaolewa bado, wewe unangoja furaha itoke kwa mwanaume, nakwambia karagabao. Furaha anza kuipata sasa, anza kuipata sasa, anza kuchangamka sasa, anza kufurahi sasa. Na unaipataje? Omba. Unapoomba furaha ya Bwana inakuja ndani yako, na kwa furaha hiyo sura yako itachanua. Hata kama mweusi watakuona mweupe. Sasa unasema ngoja niwe na furaha, umenuna mwenyewe. Hata kama mweupe unaonekana mweusi. Mweusi ndio kabisa unapotea kabisa, hata uonekani. Haleluya, haleluya. Wewe shinda kwenye maombi, omba, tafuta Bwana, mwabudu Jehova, omba, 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 omba. Nataka nikwambie, ukisimama tu hapo sema haleluya, watu wanaona kama malaika amesimama mbele yao. Utafikiri umepaka makeup, kumbe hujapaka makeup. Utafikiri labda umepigwa na kamera HD, kumbe wala ndio mwenyewe uko live unachanganya vijana. Lakini wewe ndio kabla unangoja jioni aje ndio akupe furaha. Hata tukiita kuimbisha hapa, jamani, tumwabudu Bwana. Ushafundishwa kumwabudu Bwana ni unyonge fulani. Simameni, inueni mikono. Mungu wa mbinguni. Unaimba vinyimbo ambavyo yani uonekane umejaa, hakuna. Tafuta Bwana, furahi katika Bwana, mwambie Mungu wewe ndiye furaha yangu. Hiyo furaha ndio utaingia nayo kwenye ndoa. Na hata kama mume wako alikuwa mnyonge, anaenda kupokea hiyo furaha, mtashangaa ndio mnakuwa na ndoa yenye nini? Yenye furaha na amani. Kijana anasema nikioa ndio nitakuwa na furaha. Binti anasema nikiolewa ndio nitakuwa na furaha. Ina maisha wote wana huzuni. Eti wakutane wenye huzuni furaha ipatikane. Uliona wapi? Uliona wapi? Yaani wenye huzuni wawili wamekutana ndio inapatikana furaha. Yaani ndio huzuni itazidi hapo. Ndio shangaa wamenuniana humo ndani. Hata vieleweki. Si kama mnanielewa. Ombeni furaha yenu iwe timilifu. Ni katika kuomba tunapokea nini? Furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimesema kuomba kwa unyenyekevu, jambo la mwisho. Maandiko yakusaidia sasa.
Asante. Maandiko ya kusaidia. Wathesalonike wa kwanza 5:17, ombeni bila kukoma. Omba bila kufanya nini? Omba bila kufanya nini wapendwa? Usiseme niliomba jana, omba leo, omba kesho, omba masaa yote. Unajua kwa nini watu wengine wanakata tamaa? Wanakata tamaa kwa sababu wanaomba vibaya. Haleluya. Unaomba vibaya. Achana mambo ya Bwana nipe hiki, Bwana nipe hiki. Sawa. Ukishaomba anza kuamini kwamba Mungu anafanya. Yaani jamani, hiyo si ndio imani? Hivi iko hivi. Ngoja nikwambie. Hata mimi unaweza ukanikera. Kwa mfano, unakuja unaniambia Pastor, naomba 10,000. Si ndio mama mchungaji? Unasema Pastor, naomba 10,000. Sasa nimekusikia. Unaenda unakaa. Mimi 10,000 ninayo na niko tayari kukupa. Ila na mambo mengine na labda na kuna vitu nakifanya na nini. Unakuja tena Pastor, kama nilivyosema ile 10,000. Hivi si unajisikia unakasirika eh? Si umeshasema nimekusikia, mbona umekazana na jambo hilo hilo moja? Amsemagi hivyo? Jamani, amsemagi hivyo? Mnataka kunifanya kama mimi niko peke yangu hapa. Amfanyagi hivyo? Kwamba huyu mtu ameshaniambia, sasa Bwana nimeshakusikia. Hata mtoto akikuomba kitu, hujai muombe mtoto wako mama? Kwamba umeshaniambia nimekusikia, subiri. Tena unakuwa mkali, si ndio? Unafikiri Mungu inakuwaje? Lakini ukiomba 10,000 alafu ukakaa mahali pako pale pale umetulia, una imani kabisa kwamba Pastor Angumbwike 10,000 niliyomuomba hawezi akaondoka leo bila kufanya nini? Bila kunipa. Kwa hiyo unakuwa around na mimi, kama kuna kitu nahitaji labda nasema kalamu yangu imedondoka hapo, unaokota unaniletea, si ndio? Unajua tu kwamba ile 10,000 niliyoomba hawezi kufanya nini? Kwa uwezo wake alionao hawezi kuondoka bila kulipa nini? 10,000. Mungu ndiye anachokitaka. Yaani ukimuomba jambo muamini kwamba amefanya nini? Amefanya. Ili kesho usije ukasema Mungu wewe ulisema wewe ukiomba unafanya, mbona hujafanya? Anaogopa hayo mashtaka. Hayataki hayo mashtaka. Na hataki yamfikie yeye. Sisi ndio tunaofeli wenyewe, lakini Mungu wetu yuko tayari kututetea kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuombe bila kukoma. Yakobo 5:16, maombi ya mwenye haki yana nguvu. Maombi ya mwenye haki yana nguvu. Ndio maana Yesu akasema hivi. Yesu akasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtafanya nini jamani? Mtazidishiwa. Jamani, kila fundisho alilofundisha Yesu lilikuwa linatuandaa. Yakobo 5:16 anasema maombi ya mwenye haki yana nguvu. Mwenye haki yupi? Yule ambaye ameamua kutafuta kwanza ufalme na haki ya Mungu, si ndio? Akiomba huyo maombi yake yana nguvu, wapendwa. Kwa sababu huyu mwenye haki, maana ufalme upo pamoja na yeye. Mfalme gani ambaye hana vitu? Jamani, ninapofundisha kukua hivi, siku moja nikatolea mfano hata saizi mwaka huu, mnajua ni mwaka wa nini? Mwaka wa nini? Wa uchaguzi. Sasa nikupe siri ya kukua kupitia hata huu uchaguzi, kwamba kwa nini unatakiwa ukue. Si mmesikia kwa mfano Chama cha Mapinduzi mpaka juzi wamekaa wameongeza idadi ya watu fanya nini? Wanaotakiwa wapendekezwe kwa ajili ya nafasi za ubunge. Si mmesikia? Sasa wale wote wanaopendekezwa na waliotolewa, mawazo yao wengine wapo na wazo kama ni mimi nataka niwatumikie wananchi, nilete barabara hivi, lakini siku hizi wengi wanajua ni fursa na wenyewe wanafanya nini? Wanaipata ya kujiweka vizuri. Yaani anajua kabisa nikiwa mbunge mshahara milioni hizo kwa mwezi, ambao hata kwenye kazi za kawaida haupo. Gari napata mkopo, gari la maana. Posho nikienda kwenye kikao ndio usiseme. Posho yangu ya siku moja ni mshahara wa mtu fulani mwezi mzima. Unaona? Anaviona vyote hivyo. Sasa akishagundua kwamba hizo ndio benefit, ndio faida za kuwa mbunge, saizi miezi hii yuko tayari kupoteza chochote ili apate nini? Bunge. Hata kama ana gari yuko tayari aliuze limsaidie kufanya nini? Kampeni. Wengine atauza hata nyumba zao ili afanye nini? Kampeni.
Haleluya. Mnanielewa? Lakini wengine watakopa benki, au kama alikuwa na akiba benki ataichukua yote ili kwamba afanye nini? Aingie kwenye kampeni. Anajua hivi, siku akimtangaza mama mchungaji Malenda ndio ameshinda jimbo letu la Makedonia, ndiye mwakilishi wetu katika bunge la Jamhuri ya Watu wa Mbinguni. Kuanzia pale, hata kabla hajaenda bungeni, analiona gari, anaiona nyumba nzuri, kama kuna vitu aliuza anaona vimerudi vyote, na kweli vinaenda kurudi. Nini kimetokea? Alikuwa anapambana akue, aitwe mheshimiwa. Akishaitwa mheshimiwa tu, mengine yote hatafuti. Akiingia bungeni anasema jaza fomu hiyo upate mkopo, jaza fomu hiyo ya posho zako, jaza. Yani yeye hatafuti tena. Unayetafuta ni wewe unayevitafuta hivyo vitu na vina mbio. Sijui kama mnanielewa. Je, watu wa Makedonia, hivyo vitu unavyovitafuta vina mbio kuliko Usain Bolt yule mwanariadha yule. Ndio maana Yesu akasema, jamani, usalama, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Yaani mkishamtafuta Mungu, maana Mungu ni mfalme. Mfalme huwa hakai patupu. Saizi ukienda Ikulu kwa mfano, hata nchi ikiingia njaa, itaingia njaa nyumbani kwako mpendwa, sio kwa mfalme. Ikulu chakula hakitaisha, maana kikiisha na Ikulu, maana sasa nini? Hapo ndio mwisho wa nchi kabisa. Utasema hali ngumu ya kifedha ni wewe, lakini wafalme hawaishiwagi hela kwa taarifa yako. Ndio maana Yesu akasema hii sasa nanyi msipate shida, tafuteni kwanza ufalme na haki yake. Mkifanikiwa hapo wanangu, hayo mengine mtazidishiwa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio kanuni ya kiroho. Mfalme hakai njaa, mfalme hatembei pekupeku, mfalme hatembei kwa miguu, mfalme hapigwi jua, mfalme haishi mahali pasipoeleweka. Ufalme ukishaubeba, mengine yatazidishwa, hutayatafuta wewe. Leo mnayatafuta na wamekuja na wachungaji wanawafundisha muyatafute. Nataka niwaambie endeleeni na hiyo safari. Lakini tulioiamini Injili toka mwanzo tunajua pa kutafuta ni wapi. Ni kutafuta Bwana na nguvu zake, kutafuta Jehova, na hayo mengine hatutapungukiwa. Hata utuseme oh, anaenda kanisani, sitapungukiwa. Hata unisemeje, sitaishiwa, sitakuja kukuomba, kwa sababu huyo ninayemuomba hataniacha niathirike, hataniacha nilale njaa, hataniacha nipungukiwe. Huyo ndiye Mungu tunayemwamini, ambaye watu wa Makedonia wanatakiwa muamini huyo. Haleluya. Muendelee kumwamini huyo. Haleluya. Mathayo 6:6 mstari mwingine, ingieni katika chumba cha siri na kuomba kwa Baba. Maandiko kusaidia. Ingia ndani. Biblia inasema ingia ndani. Kila mtu ana chumba chake cha siri. Ingia katika chumba chako hicho, mtafute Bwana, mwambie Mungu haja ya moyo wako, mwambie Mungu unataka nini. Haleluya. Mwazimishe Mungu huko. Sio kila wakati unamwambia tu unachokitaka, hapana. Mwambie Mungu unachokitaka. Omba, omba sasa na mapenzi ya Mungu. Siku moja mimi omba sasa na mapenzi ya Mungu. Siku moja mimi nilienda mahali fulani Dar es Salaam, nilikuwa mwanafunzi wa chuo, nikaenda mahali fulani, nikaenda, bwana we, yule mtu mmoja ndugu yangu alinitukana bila sababu. Nimefika tu pale, kuna issue moja alikuwa anafanya, mimi nikachelewa, sikwenda na sikuwa na mpango wa kwenda, lakini ilipotokea akaona kama nimefanya jeuri kutokwenda. Ile nimefika alinidaka, alinitukana mimi, akanitukania na baba, akanitukania familia yetu yote. Ai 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 ai. Yaani nilikuwa sijaokoka vizuri, nafikiri labda tungezitandika siku ile angekuja kutuamulia. Lakini nikanyamaza kimya. Alikuwa babangu mdogo mmoja akashangaa, au mimi sikuwe, mimi nimekuona unavyoingia, au kuna kitu umefanya, mbona sio ulichofanya chochote, kwa nini yote haya? Nikamwambia acha tu mzee, acha tu. Nikatulia kimya, nikanyamaza kimya. Jamani, mimi nampenda Mungu. Mimi sasa nimekuambia kwamba Mungu anaweza kanisikia peke yangu hata kwa ajili ya Tanzania yote. Hii siku hiyo nikajifunza kwamba Mungu anaweza mkaita mkutano mkajaa maelfu hapa, lakini Mungu akaongea na mtu huyu mmoja, nyie wote mkawa wasindikizaji. Ndio niliona ile siku mimi mpaka nikaogopa, nikasema Mungu, hivi unaweza kusema na mtu mmoja mkutano wote huu?
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda kwenye baada ya kutukanwa mchana, sikula hata chakula alichokiandaa. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja amenisindikiza, akasema bwana niko wetu, tukaondoka tukaenda Temeke. Nimefika kwenye mkutano, utafikiri wananisubiri mimi nifike. Ile nimefika hivi. Mimi moyoni mwangu wakati natoka kule nyumbani nikasema, yani huyu ametukana, sijamjibu, lakini moyoni mwangu nasema anaigusa mboni ya jicho la Bwana. Leo lazima nikamshtaki mbele za nani? Za Mungu. Sikutaka kupigana naye, naenda kumshtaki. Nikafika pale nikakuta mzee Kroa ameitwa kwenye mkutano, sema yo, simafahamu mambo yake yale. Sema mwanangu, samehe. Hata kama wamekuuzi, samehe. Mungu, yani unaongea na mimi peke yangu, maana mimi leo hapa kuna mtu nataka nimshughulikie. Hii samehe inatoka wapi tena? Samehe tu. Akasema samehe, akaongea afu ndio akaendelea kuhubiri. Da, akasema nimesikia. Nikaondoka, nilikuwa nashika ufunguo wa maombi, chumba cha maombi chuoni. Nilikuwa naushika mimi. Nikafika kule, nikapiga magoti pap. Kimomoyo nikasema huyu asamehewi kirahisi, lazima nifanye nini? Nimshughulikie. Nikapiga magoti. Yaani sikuingia hata chumbani, moja kwa moja kwenye chumba cha maombi. Ile nikaanza kuomba, nikasikia moyoni mwangu namuombea Mungu amsamehe, namuombea Mungu ambariki, naachilia, naomba. Wakati naomba hivyo, yani najisikia kabisa niko katika uwepo wa Bwana. Naomba, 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 naomba. Baadaye nikashtuka, yaani jamaa anapata favor kirahisi namna hii. Nikasema lakini Bwana, kwa kuwa amegusa mboni ya jicho lako. Nilivyoanza kusema lakini Bwana, nikaona kama wingu limeondoka, niko peke yangu. Nikaona nimeshaharibu na maisha na maombi yakaishia pale pale, nikaondoka. Nikajifunza kitu tena siku ile. Kumbe Mungu hakutaka, haitaka nilivyosikia lile neno nikae nalo. Mimi bado nikataka nipige na mimi zangu. Nilipoanza kusema lakini Bwana, uwepo kaondoka, nikasikia kabisa niko peke yangu. Na mimi ndivyo niko peke yangu, nikaacha na maombi hayo. Kwa hiyo jamaa kupigwa bwana, nikaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuombe kwa unyenyekevu, Mungu anasikia. Warumi 12:12, furahini katika tumaini, wavumilieni katika taabu, jitangazeni katika maombi, jitangazeni katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Zaburi 34:17, Bwana husikia sauti ya wenye kuomba. Au ni maandiko utaenda kuyasoma. Bwana husikia sauti ya wenye kuomba. Kwa haraka sasa, vizuizi vya maombi. Vizuizi vya maombi. Jambo la kwanza, kukata tamaa. Nimeshaongea sana hapo, sirudi tena. Kusikia majibu kuchelewa. Unakata tamaa. Kizuizi cha kwanza. Kizuizi cha pili, kutokuwa na imani. Unaomba lakini huna imani. Kusita au kujiuliza kama Mungu atasikia. Yaani wewe mwenyewe unaomba, kama nilivyotolea mfano wa iPad. Wewe mwenyewe huna uhakika kama Mungu atajibu. Na akijibu wewe ndio wa kwanza kushangaa. Yaani baadaye tushangae sisi ambao Mungu amekufanyia, wewe ndio wa kwanza unashangaa. Hata mimi jamani, hata mimi wakufanyiwa hivi. Mungu anashangaa ulikuwa unaomba nini na unakiri nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie wapendwa, hii ni siri kubwa sana ya kumtukuza Mungu. Nilikwambia juzi waliokuwepo, jana sijui. Unapokuwa mbele za Mungu ndio mahali pa kusema Mungu, mimi siwezi bila wewe. Nisaidie Jehova. Jambo hili mimi siliwezi. Si ndio? Lakini ukitoka mbele yetu, mbele ya watu, usiendeleze ile lugha ulikuwa unamwambia Mungu. Huku unasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Mnanielewa? Lakini ukishamaliza nayaweza mambo yote, ukirudi chumbani, Bwana nimesema kweli, lakini bila wewe mimi sifanyi nini? Siwezi. Mungu asema, kumbe yale uliyoyaongea nguvu zako ni mimi, nitakusaidia. Nitakusaidia. Haleluya. Ukitaka ujue hilo, kasome ile Kutoka 14 mstari wa 14 na wa 15. Yaani malizia ule mstari wa 14 unapoishia, alafu kasome ule mstari wa 15, utapata hiki ninachokuambia. Musa amewaambia wana wa Israeli, tazamani hao maadui mnawaona, nyie endeleeni mbele, maadui mnawaona, hamtawaona tena. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Mstari wa 14, si ndio? Sasa angalia mstari wa 15, Mungu anatoa siri. Musa akienda kwa Mungu anasemaje? Mungu anamwambia, wewe kwa nini unanililia? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Sasa unajiuliza mbona mistari ya juu hatuoni Musa alipolia? Kumbe akienda mbele za Mungu analia, Mungu, ili kundi nitalipeleka wapi? Nitalipeleka wapi Mungu? Nitalipeleka wapi? Akifuta machozi, akirudi kwenye kundi, analiambia katika jina la Yesu, msiogope, Utafika mbali. Haleluya. Na hii ndio ambayo wakati mwingine watu wanafikiri wachungaji wakati mwingine hatupitii changamoto. Kwa hiyo siku kwa naye kwa sababu sasa nikaja hapa nakwambia usiogope, songa mbele. Kumbe mimi ninalo zito kuliko lako. Lakini nakwambia wewe fanya nini? Songa mbele. Swala lile zito la kwangu mimi sio kigezo, kigezo ni Yesu Kristo. Nakwambia songa mbele, na mimi momo najitahidi kusonga mbele ili wote tufike mbele tukamtukuze Jehova. Lakini haiwezekani eti kwa sababu mimi labda goti linauma naacha kuombea watu magoti, nasema mbona mimi linauma, nipone kwanza ndio nifanye nini? Niombee. Huyo sio Mungu. Nataka nikwambie goti linaniuma, nitakwambia we goti linauma, njoo Bwana yuko akuponye. Nitakuwekea mikono na utaondoka umepona goti. Mimi nitaondoka na goti langu. Mimi nangoja wakati wangu wa Bwana. Haleluya. Lakini sitaacha kusema Bwana anaponya magoti kwa sababu langu halijapona. Kwa wakati wake na mimi nitaondoka. Haleluya. Haleluya. Nikisema hapa Bwana atakupa gorofa, sio kusema hivi kwani mchungaji yeye amejenga gorofa. Hiyo sio kazi yako. Mimi naitamka neno la Bwana na mimi nitaipata gorofa. Yaani mimi kutokuwa na gorofa hakunizuii mimi kumfanya Bwana akutane na watu wake kuwapa magorofa yao. Inawezekana gorofa mimi nilishakula, si nimekufundisha toka mwanzo. Kila mtu na uchaguzi wake. Inawezekana nilishafanya nini? Nishakula, wewe lako usile sasa, na kuombea leo usile gorofa lako ili ulione katika jina la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kutokuwa na imani, kusita au kujiuliza kama Mungu atasikia. Dhambi sio tubu inazuia maombi. Yohana wa kwanza 3:22. Ni kwamba mimi sasa inaokupa hii, unaweza kuanzia juu yake. Yes, muda umeshaisha. Na kuomba kwa njia isiyo sahihi kunafanya nini? Kunazuia maombi. Kuomba mambo mabaya au kwa nia mbaya. Yakobo 4:3 anasema hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Kizuizi kingine, uvivu wa kiroho, kutotaka kuomba kwa bidii. Yaani wewe hutaki kuomba, ukitaka kuomba na umechoka, uombi, huna uwezi, huna hata siku moja uwezi kaomba, ufungi. Maombi yanayokuambia wewe, sijaongelea kufunga, ni kufunga na unaweza wakati mwingine unafunga kabisa. Unaomba, unafunga na kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamua mimi leo sili kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Bwana. Unaomba, unamtafuta Mungu, unautisha na mwili kidogo. Haleluya. Faida ya maombi. Nimalizie kwa haraka hapo. Najua muda wetu umeshaisha, mnisamee kidogo, dakika chache mnipe. Mnanipa eh? Niache tena na leo au nimalizie? Na kipande kidogo sana nimalizie. Asanteni. Faida za maombi: kupata utulivu wa moyo. Wafilipi 4:6-7. Utulivu wa moyo. Binti yangu si nimeshaongea jamani na vijana, utulivu haupo kwa jioni, utulivu uko kwa nani? Kwa Mungu. Unaupataje? Omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Upata utulivu wa moyo, kupata uelewa wa mapenzi ya Mungu. Warumi 12:2. Utajua Mungu anataka nini katika maisha yako. Ushindi katika mapambano ya kiroho. Waefeso 6:12-18. Anasema vaeni silaha zote ili mpate kumshinda yule mwovu. Kwa sala zote na maombi amesema pale mwishoni. Kwa hiyo tunapoomba tunashinda. Unapokuwa katika hali ya maombi unashinda, unapata ushindi katika mapambano ya kiroho. Hatushindi hivi wapendwa, ni kwa kuomba. Sio tu nimemwachia Bwana, hapana, unaomba, tamka, achilia makombola kutoka katika kinywa chako. Mdomo wako ni mdomo ambao una makombola, ukiachilia katika ulimwengu wa roho, ukitamka vitu vinakuwa. Kama kuna jambo linakusumbua, ukilikausha linakauka katika jina la Yesu. Yesu alisema mtaiambia milima hii ng'oka na ukatupwe baharini na utatupwa. Ni kwa njia ya maombi. Haleluya. Kuimarika kiroho na ukuaji wa imani. Nimeshakufundisha sana hilo. Yakobo 1:2-4. Kuimarika kiroho, faida za maombi. Kupata baraka na msaada wa Mungu. Utapata baraka na msaada wa Mungu. Yakobo 5:15. Mungu atakubariki, Mungu atakufanyia mema kwa sababu unaomba. Unapoomba Mungu anakufanyia mema. Unapomtafuta Bwana, Bwana ataonekana kwako. Amesema nitafuteni nami nitaonekana. Nataka nikwambie Mungu ataonekana. Unataka Mungu aonekane maishani mwako, tafuta Mungu, omba Mungu, tafuta Mungu, omba Mungu. Wakati wengine wanadharau maombi, wanasema maombi sio kitu, inabidi ufanye hivi. Wewe ambie nitafanya hayo mengine, lakini sitaacha kuomba. Lazima niombe, lazima nimuombe Mungu ili Mungu aonekane katika maisha yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu aonekane katika maisha yangu. Biblia inasema hivi, Yakobo 5:15, na kule kuomba kwa imani Kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Si umeona maombi yakiombwa? Hata dhambi zinasamehewa, kwa sababu maombi ni kujipatanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo basi nimalizie kwa kusema maombi sio zoezi la kidini. Kuna wengine wanasema maombi ya kirokole. Hapana, maombi sio mambo ya kidini, ni maisha ya kila siku kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni wewe. Ni maisha ya kila siku. Nimesema toka jana, mnakumbuka eh? Ni maisha ya kila siku. Mtu asiyetaka kukua kiroho asidhani anaweza kuepuka maombi. Kuomba ni kukua, na kukua ni kuishi. Ni kuishi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu anayetaka kukua kiroho lazima aombe. Unataka kukua katika Mungu, omba, omba. Utashangaa unaanza kuona vitu ambavyo wengine hawaoni. Unaanza kutamka vitu ambavyo wengine hawatamki. Unaanza kufanya vitu vingine ambavyo wengine hawana uwezo wa kufanya, lakini wewe utafanya kwa sababu umeomba na Mungu yuko karibu na wewe. Haleluya. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Nimezidisha kidogo dakika chache hizi, lakini usijali. Tutaendelea kesho na hatua nyingine ya kukua katika kukua. Kesho tutafundisha ile kukua katika tabia ya Kikristo. Kukua katika tabia. Yaani lazima unaposema umeokoka na unakuwa katika Kristo, lazima tabia zianze kuonekana. Kesho tutafika huko. Nitaka nifike leo, lakini leo ni pia imeshindikana. Unajua kuna vitu mimi nataka nifanye, lakini naona nikisimama hapa madhabahuni kuna mwelekeo mwingine kabisa na pia naupata. Lakini nimeng'ang'ana pia kile ambacho nimeshakwambia toka mwanzo nikimalize, na nimemaliza. Haleluya. Lakini najua kuna maelekezo Mungu anatupa watu wa Makedonia. Kuna namna Mungu anatuelekeza ili tukibadilisha lifestyle yetu na mwenendo wetu, ninaamini Mungu anakwenda kutusaidia na tutafanikiwa sana. Haleluya. Haleluya. Nafikiri ili iwe njema, kwa sababu kuna masomo sitayafundisha mama pastor. Nafikiri nikimaliza naweza nikatoa handout hata moja au soft copy nitawaachia, kwa sababu hii niliandika kabisa kwamba semina ya Makedonia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya saba. Lakini sasa najikuta siku zingine zimeshamezwa, sijafanya nini, kuna masomo sitayaongelea. Kwa hiyo nitaitoa, nitaenda kuiedit vizuri, nitawaletea. Kwa hiyo kama utatoa copy sasa, siwezi kusema naenda kutoa copy ya kila mtu, lakini nitatoa copy moja nitaiacha. Sitaki kuwapa soft copy, inaweza kuwasumbua. Nitaiacha moja siku ninapomaliza. Alafu hiyo moja sasa mtafanyaje? Kwa yale masomo ambayo sijayafundisha mtayasoma humo. Bwana asifiwe sana. Itakupa mwongozo sasa hata kushika Biblia yako na usome, kwa sababu ilikuwa ni seminar, ni vizuri kupata handout ya hiyo seminar. Nitaiacha. Bwana asifiwe sana. Wale wanaopenda soft copy labda nitaishare na yenyewe ili watu wafanye nini? Wanaopenda kusomea kwenye vingamuzi waweze kusoma. Haleluya. Mnikumbushe kabla sijaondoka nifanye hicho kitu. Si maana nimeona mnakuja kwenye seminar, ni vizuri basi niwaachie hicho ili kwamba uwe unasoma mwenyewe. Hata kama ulikuwa uandiki, najua na wakati mwingine naongea speed unaweza uandike vizuri, basi utasoma mwenyewe. Haleluya. We, Mungu akubariki. Mengine utakuta hayamo humu, lakini nimeyaongea. Basi hayo wewe yakumbuka hivyo unavyoyakumbuka. Lakini haya yawe mwongozo kwako kama alivyoniongoza mimi kuongea na wewe. Haleluya. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nisaidie kuishi maisha ya maombi. Nisaidie kuishi maisha ya maombi. Nijalie moyo wa kuomba kwa bidii. Nijalie moyo wa kuomba kwa bidii, kwa imani na kwa unyenyekevu. Nifundishe kusikiliza sauti yako na kutenda mapenzi yako. Nifundishe kusikia sauti yako na kutenda mapenzi yako, katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa ajili ya kusanyiko hili na asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninawaacha mbele zako Jehova. Ninawaacha mikononi mwako Kristo. Mungu, tumejifunza kwa habari ya kuomba Baba, lakini najua kufundishana tu haitoshi, yatupasa kuomba. Naomba Mungu, kama mengi tutayasahau, lakini Baba, tutakapoingia katika kuomba, naomba maneno haya yawe tu yamehamasisha watu kuomba. E Bwana, weka nguvu ya maombi ndani yao. Baba, kama ulivyosema katika neno lako ya kwamba utaachilia roho ya neema na maombi. Naomba hiyo Baba ikashuke kwa watu wa Makedonia, wakaombe, wakutafute wewe, ukaonekane katika maisha yao. Watakapokuomba Mungu kasikie, ili Baba wakashuhudie ya kwamba tulimuomba Bwana na Bwana akajibu maombi yetu. Na kushukuru Mungu, ninawaacha watoto wako mikononi mwako, endelea kuwatunza na kuwahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo iwe jioni njema kwao.
Hata utakapokuja kesho tena Baba, tunapoendelea na semina hii, ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana sana. Muwe na wakati mwema. Karibu mama mchungaji.
Amina. Tuongeze tena makofi kwa Bwana Yesu. Jamani, makofi hayo hayatoshi, piga makofi ya shangwe kwa Bwana. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana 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 mchungaji na mwalimu kwa ajili ya semina nzuri. Yaani kwa kweli ni raha. Yaani ni raha, unajisikia bubujiko la hali ya juu. Wangapi wamebarikiwa jamani? Amen. Yaani naona siku zimeisha haraka, yaani kama ningekuwa na uwezo wa kuzifuta zirudi nyuma. Tuendelee kupokea, lakini bado Mungu ni mwema, bado tunazo siku mbili. Hebu jipange. Yaani mwambie Mungu nisaidie. Na mwambie Bwana hili neno lisiende bure. Yaani ninaamini, halafu naona yaani kuna mambo makubwa Mungu anakwenda kuyafanya kwenye maisha yetu. Maybe.